DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Israeli yaushambulia mji wa Rafah baada ya Rais Biden kuzitaja operesheni zake Gaza kuwa zilizopitiliza. Mkuu mpya wa jeshi la Ukraini asema jeshi hilo lazima libadilike ili kupata ushindi dhidi ya Urusi. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kuzungumza na Rais Biden kuhusu Ukraini na Mashariki ya Kati. Habari kamili. Gaza. Israeli imeushambulia mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza baada ya rais wa Marekani Joe Biden kusema hatua za Israeli zimepitiliza katika kujibu mashambulio ya Hamas ya Oktoba 7. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema amewaamuru wanajeshi wa Israeli kujiandaa kwa operesheni katika mji wa Rafah, mji wa mwisho mkubwa katika ukanda wa Gaza ambao bado haujavamiwa na majeshi ya ardhini ya Israeli. Marekani ndiyo mshirika mkuu wa kimataifa wa Israeli, ikiipatia nchi hiyo mabilioni ya dola katika msaada wa kijeshi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema haiungi mkono mashambulizi ya ardhini mjini Rafah na kuonya kuwa ikiwa hayajapangiliwa vyema, operesheni hiyo katika mji unaohifadhi wa Palestina zaidi ya milioni 1 waliohama makazi yao inahatarisha kusababisha janga. Katika karipio lisilo la kawaida, Rais Biden alisema hatua za kijeshi Gaza zimepitiliza na kutaka zikomeshwe. Kiev. Mkuu mpya wa majeshi wa Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema leo kuwa vikosi vyake vitahitaji kubadilika na kuwa tayari kubadili namna vinavyopambana na vikosi vya Urusi ili kushinda vita. Kuteuliwa wiki hii kwa Syrskyi mwenye umri wa miaka 59 ndiyo yalikuwa mabadiliko makubwa zaidi katika uongozi wa jeshi la Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi karibu miaka miwili iliyopita. Syrskyi amechukua nafasi hiyo kutoka kwa kamanda mashuhuri Valery Zaluzhny ambaye Rais Volodymyr Zelensky amemtunuku hadhi ya shujaa wa Ukraine. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema kuteuliwa kwa Syrskyi hakutaleta mabadiliko yoyote katika mzozo huo na kwamba Urusi itaendelea na kampeni yake ya kijeshi hadi malengo yake yatimie. Washington. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atafanya mazungumzo hii leo mjini Washington na rais wa Marekani Joe Biden ambayo yatajikita juu ya kuendeleza msaada wa kijeshi kwa Ukraine wakati ambapo mkwamo wa kisiasa katika bunge la Marekani ukizuia msaada wa mabilioni ya dola wa Marekani. Ajenda ya mkutano huo pia itahusisha mzozo katika kanda ya Mashariki ya Kati ambako vita vya Israeli dhidi ya Hamas vinaendelea na Washington imefanya mashambulizi dhidi ya maeneo yanayohusishwa na Iran kufuatia mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Marekani. Marekani ndiyo mfadhili mkubwa zaidi wa kijeshi wa Ukraine ikifuatiwa na Ujerumani, na mkutano wa Biden na Scholz unakuja karibu miaka miwili tangu kuanza kwa vita vya Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka DW mjini Bonn. Islamabad. Wagombea watifu kwa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan aliyeko gerezani Imran Khan wameshinda viti vingi mpaka sasa wakiwa mbele ya vyama viwili vikongwe vinavyoaminika kupendelewa na jeshi baada ya matokeo ya zaidi ya nusu ya viti kutangazwa. Khan alizuiwa kushiriki uchaguzi wa Alhamisi na chama chake cha Pakistan Tehreek Insaf PTI kilizuiwa kufanya mikutano ya kampeni na kuondolewa kwenye karatasi za kura na hivyo kuwalazimu wanachama wake kushiriki kama wagombea huru. Lakini matokeo yanaonyesha wafuasi wa PTI mpaka sasa wameshinda karibu viti 49 katika bunge la taifa lenye jumla ya viti 266 dhidi ya viti 42 vya chama cha Pakistan Muslim League Nawaz PMLN na kile cha Pakistan People's Party PPP baada ya zaidi ya nusu ya majimbo kukamilisha hesabu. Dakar. Wasenegali wamehimizwa leo kujitokeza kwa wingi na kuonyesha upinzani wao dhidi ya uamuzi wa kuchelewesha uchaguzi wa rais katika mtihani wa kupima urari wa madaraka kati ya Rais Macky Sall na wapinzani.
Dazeni kadhaa za makundi ya kidini na kiraia na mashirika ya kitaaluma ambayo yameungana katika vuguvugu jipya yametoa wito kwa watu kuhudhuria swala ya Ijumaa wakiwa wamevalia mavazi meupe na rangi ya taifa. Wakazi wa mji mkuu wa Dhaka pia wamehimizwa kupitia mitandao ya kijamii kuandamana baadaye leo kwenye uwanja mkubwa ulioko karibu na mji mkuu. Utambulisho wa walioitisha maandamano hayo haujabainishwa, lakini wagombea wengi wa uchaguzi ulioahirishwa wametangaza kuwa wanapanga kujiunga na maandamano hayo. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.